Ya Dar es Salaam limewatia nguvuni watuhumiwa watatu wa ujambazi waliotekeleza uvamizi wa kituo cha polisi cha Stakishari na kusababisha vifo vya askari sita na raia mmoja. Hapa studio tumemwalika kamishna wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova. Tutaongea naye masuala mengi sana. Kamishna, karibu.
Asante sana.
Sasa tunaomba kwanza utueleze watuhumiwa hawa mpaka hivi sasa hali ikoje kwenye operesheni ya kuwakamata wahalifu?
Ya kwanza nashukuru sana kwa swali hilo. Ni kwamba kama tulivyoahidi tangu mwanzo sisi kama jeshi la polisi ni kwamba operation ya kuwakamata wahalifu hasa wale ambao wana mazoea au wamejenga tabia ya kuvamia vituo vya polisi inaendelea hapa Dar es Salaam na nchi nzima, na operation hiyo inaendelea kufanikiwa kila siku. Kwa mfano sasa hivi tuna watuhumiwa watatu ambao wamekamatwa, ukichanganya na wale watano ambao wakati ule watatu waliuawa na wawili wakawepo. Sasa tuna tuseme ni watuhumiwa wanane ambao walishakuwa mikononi mwa jeshi la polisi, na ukiachilia mbali waliofariki. Kwa hiyo operation hiyo bado ni kali kabisa, na kuna vikosi maalum ambavyo vimeundwa tayari kwa kazi hiyo ya kuwakamata.
Idadi ya hao watatu ukiunganisha na wale ambao tayari mlikwisha wakamata,
Walikuwa wawili, ni kwamba ni watano, na watatu walifariki pale Toangoma wakati wa mapambano.
Aha. Kwa hivyo hiyo ndio idadi kamili ya waliovamia pale kwa pamoja.
Hapana, bado tunaendelea.
Bado kuna wengine.
Bado kuna wengine, na hata huyu mmoja ambaye anaitwa Zahak Rashid Ngai au kwa jina lingine anaitwa Mtu Mzima, hivi karibuni alijisalimisha baada ya kutokana na ukali ule wa operation, na alikuja na wake zake wawili walimsindikiza, na wakasema bwana, huyu ndio mume wetu, na wakamwacha pale. Sasa na sisi tukamwambia nendeni, kwa sababu mtendaji zaidi ni nani?
Aha.
Ni yule mzee mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kina mama hawapendi uhalifu.
Aha.
Kwa hiyo nadhani walimshawishi kwamba bwana, twende ukajisalimisha. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo tunaendelea kwa hoja watuhumiwa watatu pamoja na mwingine anaitwa Ramadhani Hamis ambaye ni kijana mdogo tu wa miaka 18, pamoja na mwingine anaitwa Omar Amir, mkazi wa Mbagala. Hao wote sasa hivi wako mikononi mwa polisi wanahojiwa, na tunaendelea na operation kali na tunaendelea kuimarisha ulinzi katika vituo.
Sasa kuna milioni 170 pamoja na silaha zilikamatwa kule Mkuranga kwenye shimo. Fedha hizi zilikuwa zinatoka wapi?
Baadaye tumechunguza tukagundua kwamba hizi fedha shilingi 170,000 ni kati ya zile ambazo zilipora kule Mkuranga tarehe nadhani 27 mwezi wa 6 katika benki tawi la NMB kule kule Mkuranga. Kwa hiyo inaonekana kwamba kundi hili hili licha ya hiyo tabia ya kuvamia vituo vya polisi, pia wana tabia ya kutafuta fedha pia kwa kuvamia katika taasisi za fedha. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kundi ambalo sisi kama jeshi la polisi tunalifuatilia kwa nguvu sana, kwa sababu ni watu ambao ni hatari, na sisi tunachukua hatua kubwa zaidi ya kufanya operation, na sio Dar es Salaam peke yake, mkoa wa Pwani, mkoa wa Tanga na hata mikoa mingine katika nchi yetu ambayo sasa ilishawahi kupata madhara au hata ile ambayo haijapata madhara. Makamanda wote wako katika operation kali, na hiyo operation ni ya nguvu na ina uzito wa aina yake.